Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, mnaukumbuka huu wimbo wa kwake Harmonize featuring Abby Chami? Ngoma inaitwa Leave Me Alone. Nitawaambia jamani kwa nini nimeanzia na hii ngoma. Do, mambo ni mengi, ni muda hautoshi ndugu yangu. Ya kwako kama yanakuendea, jua kuna ya mwingine hayaendi. Kama we hausemwi, jua kuna wengine wanasemwa. Kama unakula burudani, jua kuna wengine wanalia. Lakini sasa Harmonize anakuambia hivi, yote hayo hata kama mnamsema vipi, lakini akimpenda Mungu inatosha. Harmonize featuring Abby Chami, Abigail Chami, noma kweli kweli.
Don't need nobody. Don't need nobody.
Anasema I don't need nobody, sihitaji mtu, akinipenda Mungu inatosha.
Yeah, yeah. Yeah.
So ni timu ya Hamisa Mobetto, ni timu ya Hamisa Mobetto wanasema hivi,
Don't need nobody. Don't need nobody.
mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan hahitaji mtu, hahitaji baba, akimpenda Mwenyezi Mungu inatosha.
Tuloishi kwa ndugu ndo tunazijua hustle. Na kulala
Kama ambavyo Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Bwana ameongea na Hamisa, Hamisa akasema hivi, yeye Bwana ameshaamua kumwachia Mungu, kila kitu ameamua kumwachia Mungu.
manyanyaso. Funga shuruti kijijini besi nasomea kinipenda Mungu inatosha.
Na Hamisa akasema na inawezekana ndio maana Mungu akamuinua, akamtoa mavumbini, akampa michongo, akampa pesa, magari ya kifahari, nyumba na lala pazuri.
Wengine kusevu kwenye shida utamdhani rafiki wa faida kumbe moyoni na kuchukulia
Kumbe ni kwa sababu yaweze kulea watoto wake pasipo kumtegemea baba wa mtoto Dylan, bila kumtegemea Diamond.
barida. Siku kifanikiwa zinaanza shida.
So anasema hivi, au Hamisa alisema hivi, ameamua kumwachia Mungu kila kitu.
Yes, now I'm going to another level.
So hata timu Hamisa pia wameweza kuungana na Hamisa wakasema hivi, Dylan hahitaji baba, akimpenda Mungu, akipendwa na Mungu inatosha.
Sitatumia ndumba wala nguvu za devil. Mhitaji mwijaku eti na baba level mia. Kinipenda Mungu inatosha.
Inatosha. So yeah, ndo hivyo.
Ninapenda
Ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikusogezee mwana Together.
marafiki
Kutoka kwa timu Hamisa Mobetto wameposti picha ya kwake Dylan akiwa na mama yake, alafu nakuja na kusema hivi, akipendwa na Mungu inatosha, atalelewa na Mungu, atakuzwa na Mungu, maisha atapewa na Mungu, na kila kitu atasimamiwa na Mungu.
wale wanaokwepo wakati wa dhiki, sio wanaokuja kila siku tiki. Sipendi unafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no,
So hata kama Diamond Platnumz atakaa pembeni, atakaa kando, atamkataa, atamkana, atasema bwana sitaki.
don't need no, don't need nobody.
Anasema timu Hamisa wanasema hivi, Dylan akipendwa na Mungu inatosha.
Yeah, yeah.
Ndio maana nikasema wana Together, wacha niwakumbushe na hii ngoma ya kwake Harmonize, Leave Me Alone.
No, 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 no. Don't need nobody.
Anasema hahitaji mtu, akipendwa na Mungu.
Don't need nobody. Eti kisa unanifollow.
Haya bwana, wacha nikusomee comment mbalimbali za watu baada ya timu Hamisa bwana kuwa amepost hiyo picha ya Hamisa pamoja na mtoto wake na kusema kwamba hawa ndo wanaosaidiwaga na Mungu na akipendwa na Mungu inatosha. Kwa sababu kwamba hivyo unajua kwa nini Hamisa kila siku anabarikiwa. Mungu alimpa huyu mtoto kwa makusudi maalum kabisa. Kupitia huyu mtoto nguvu ya Mungu kubwa kuliko kitu chochote. Kupitia huyu mtoto Hamisa atakuja kuwa tishio kwa wengi hapa Bongo. Bado yani kuna siku kila mtu atatafuta kwa kujificha, niko hapa. Akaja akasema umemaliza kipenzi, nimesema na nimesema tena, huyu Dylan huyu Mungu tu atupe maisha marefu, ndo atakuja kuwa msaada kwa wote hao Wanaomkataa. Kwa sababu kwamba da, ungelikuwa karibu ningekutunza kitenge walai. Tena umeongea point sana, barikiwa mama. Kwa sababu kwamba ni majibu ya matusi yake kwa mwenzie ambaye alikuwa na tumbo kubwa huku yeye anakazana Instagram. Anasema kwamba deshi yake ni tamu. Anasema haya mtoto baba haeleweki. Anasema wadada tuweni na akiba maneno. Mtu unajua kabisa na mahusiano yake unaenda kuharibu tena kwa matusi ili wewe uwe ndo maini. Mungu naye anaona. Haya ndo majibu ya kusema kwamba deshi yake ni tamu. Huyu akaja akasema kwamba naona ushafunga uzao wako mai wangu. Anasema kabla hujamnyoshea kidole mpenzi, angalia vinavyokurudia, angalia vinavyokurudia mpenzi, alafu ni mwanamke. Yes, jua maana gani huyu. Yakaja akasema pia kwamba ila Hamisa Mobetto mwenyewe ndo anajua ukweli, huyu mtoto babake ni nani. Huyu angelikuwa kweli Diamond Platnumz, Hamisa angeshatuonesha DNA ya huyo mtoto. Mnakumbuka aliambiwa afanye siri watu wasijue mimba ya nani, yeye akawa anawapa habari kina Soudy Brown kuwa mimba ni ya Diamond Platnumz ili watangaze. Alipojifungua akavujisha picha na video kuthibitisha kuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz wana mahusiano. Sasa leo kina mshinda nini kuprove hapa Insta kuwa huyu dogo ni wa Diamond Platnumz? Yaani hapo kishaya timba alimuumiza sana mwenzie, huyu mwenzie ana mimba, yeye anaenda kuacha hereni zake kitandani ili Zazi Boswedi aone. Bwana asijifanye yupo kimya, ni aibu tu. Anasema kwamba hana tabia za kukaa kimya huyu, tunamjua. Anasema kwamba tunamjua tena sana tu. Anasema kwamba labda mlokuja Insta juzi ndo mniparamie. Oh,